Music, baby.
So yes, time ya cha kijani right now, let's go.
Oh yes, so kama kawa kwenye cha kijani unasema ukipiga simu unabonyeza cha,
Kijani.
Kijani.
ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani ki green.
Kijani.
Bwana, leo kwenye cha kijani tumeamua kumvutia waya Ruby, moja kati ya wasanii wa kike wenye sauti ya pekee yake. Narudia tena, ya pekee yake. Sasa hivi alichana kwamba hatokuja, hatokaa, hatokee kama yeye, hata mtoto wake pia. So leo kwenye cha kijani ni kama kumvutia waya aweze kulichana moja kati ya tukio ambalo alishawahi kukutana nalo katika safari yake ya muziki na hatokuja kulisahau. So kwenye line niko na Ruby na anatuchana mastori kibao.
Mimi kama mimi, moment ambayo sitakaa nisahau katika mziki wangu au katika safari yangu ya mziki au katika kazi zangu za mziki, ilikuwa ni moment ya mimi kutapeliwa kwenye mziki wangu. Like nilitapeliwa kama milioni 12 hivi point five, ambapo katika kuifuatilia haki yangu nilitengeneza mazingira ya kuonekana mimi ni jeuri, sio msikivu hivyo. Kwa hiyo unajua how it feels. Hicho ni kitu ambacho ukiangalia pia ni kitu ambacho kiliwekwa kwenye vichwa vya watu wengi, lakini walikaririshwa, hawakuwa wanajua about this. Kwa hiyo ni moment ambayo sitakaa nisahau. Ni kitu ambacho nilikutana nacho kwanza na kwanza kabisa kuingia kwenye game industry. Nikakutana na scenario kama hiyo ya kutapeliwa pesa ya kazi zangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sitakaa nikisahau, kwa sababu katika kuifuatilia haki ilitengenezwa image kwamba mimi ni jeuri, bandidu, unajua tena. Lakini katika hayo yote au katika hilo mimi nilipokea tu, mwisho siku nilipokea tu katika namna ya chanya ili lisiniumize. Niliamua kuipokea hivi kwamba kwa sababu ndo nilikuwa nimeingia kwenye industry na nikakutana na issue kama hizo, nikamshukuru Mungu kwa sababu ni moja ya namna ya kujua uko kwenye industry ya aina gani au industry ina watu wa aina gani, au nilikuwa ni kama alert ya mimi kujua kwamba ni katika safari yangu ya muziki katika hii tasnia nitakutana na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mabaya hayaji tu kwa ajili ya kukuharibu au kukudestroy au kukuvunja tamaa. Mabaya sometimes yanatokea kwa ajili ya kujifunza na kukujenga kuwa bora zaidi kwa ajili ya kesho yako.
You already know.
So hiyo ndo moment ambayo Ruby anasema hatokuja akaya isahau katika career yake ya muziki.
Yeah.
The Switch.